Familia ya marehemu Ghazal Seif maarufu kama Haitham Kim imetoa shukrani kwa wote walioshiriki kwenye msiba wa msanii Haitham Kim aliyefariki siku ya Ijumaa Septemba 1 na kuzikwa Septemba 2, 2023, ambapo katika shukrani hiyo wameandika kupitia ukurasa wao wa Instagram, ndugu ama watu wa karibu zaidi wa msanii huyo hapo wakiandika kuwa tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyombo vya habari, wasanii, madaktari wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke pamoja na hospitali ya Taimal, majirani, ndugu, jamaa na marafiki waliojitoa kwa namna moja au nyingine. Asanteni kwa upendo wenu wa dhati wakati huu wa majonzi. Tumempumzisha mpendwa wetu salama kwenye nyumba yake ya milele Septemba 2, 2023. Hivyo tunaomba ushirikiano wenu wa dhati kwa pamoja kuendeleza yale aliyotamani kutimiza mpendwa wetu, ambapo mpendwa wetu ametuachia urithi wa kazi zake za sanaa, japo kuna mengi ambayo bado na alitamani kuyatimiza nje ya sanaa, kwa kuwa alikuwa amekwisha yaandaa, nasi tutayaleta mbele yenu. Mashabiki wetu ni nguvu yetu na tunathamini sana moyo wenu wa ukarimu. Tuzidi kushikamana na kuendeleza urithi wa mpendwa wetu kupitia kazi zake za sanaa. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki kigumu. Basi hapo ndipo mwisho wa andiko ambalo limetolewa na familia ya aliyekuwa msanii wa Bongo Flava Haitham Kim siku ya leo, ambapo ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, TikTok na Twitter, ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi naenda kama Sifari, tukutane tena wakati mwingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.